Kuna ngoma nimemshikisha Chidi Benz, kuna ngoma nimemshikisha Darasa, kuna ngoma nimemshikisha Harmonize, kuna ngoma nimemshikisha Alikiba na kuna ngoma nimefanya mwenyewe, na ngoma ya mwisho nimemshirikisha Spark. Inaitwa Nipe Ripoti Remix. Ametoka jela, hajui chochote kinachoendelea, maskini ya Mungu, nampa habari zote.
Kwa nini Spark afu kwa nini Nipe Ripoti Remix? Ni ngoma ambayo ilihiti zamani sana.
Sasa utamani kusikia. Ametoka jela afu hajui chochote, usikusikia kuna vitu vingi vimepita.
Instagram, TikTok.
Kuna vitu vingi vimepita hapo. Yeye ametoka jela hajui kama Bonge amefariki. Ametoka jela hajui kama Magufuli hayupo. Ametoka jela hajui rais ni Kikwete mpaka sasa hivi. Kuna vitu vingi ambavyo tumevidiscuss, tumemshikisha Kala Jeremiah. Ni bonge moja la ngoma ambayo ukisikiliza inakurudisha nyuma na inakupeleka katika usasa sasa hivi. Ni ngoma moja kubwa amefanya touch. Ni ngoma kubwa sana ambayo ukisikiliza utaenjoy zaidi.
Tumeona umetaja wasanii wa hip hop. Kwa nini umeamua kuwapa nafasi kubwa sana wasanii wa hip hop?
Yeah, wasanii hip hop ni Darasa pamoja na Chidi Benz. Chidi Benz ni mtu ambaye bila Chidi Benz nisingekuwa kapteni wa Bongo Flava Tunda Man. Ni mtu ambaye nimemshirikisha kwenye Neila, amefanya mpaka sasa hivi vyombo vya habari mnanihoji kwa sababu kujua huyu jamaa ni mwanamuziki na Chidi Benz ndio amepiga verse mule. Kwa hiyo namheshimu na naheshimu sana mchango wake. Ndio maana nikaona kwenye EP kutoka bila Chidi Benz itakuwa sio sahihi. Kuhusu Darasa ni mtu ambaye nimemlea. Darasa ni mtu ambaye nimemlea. Yani yuko pale AM Record, ni msaada wangu, nimemsaidia sana. Nimeona sasa hivi ana impact, anaweza kufanya kitu katika hiyo ngoma, nikamshirikisha hiyo ngoma na ngoma kubwa. Kuhusu swala la Harmonize, nilikuwa na dream ya kufanya na Harmonize kwa sababu ni mtu anayefanya vizuri na sio mtu mwenye majigambo ya kufanya kwamba ya kuwa snitch watu kama sisi, watu ambao tumemzidi kiumri, tumemzidi kiustar pia kimuziki kinyewe, yani unajua, kwa sababu mimi nimekuwa star, anajiita shule ya Harmonize. Kwa hiyo nimemtumia verse saa 8, amenitumia ngoma saa 10. Ni kitu kikubwa, ameniheshimu sana. Nikamwambia katika wadogo ambao naweza kuwapambania, naweza kupigana na watu kwa sababu ya wadogo wao, ni wa kwanza ni Harmonize.
Inakuuma cha Tunda ukiona msanii anakusnitch ama anasnitch wasanii ambao wamemtangulia?
Ni adabu tu. Kila mtu akakulia kwenye mazingira yake. Kuna watu wametokea Temeke, kuna watu wametokea Sangalunyese huko. Kwa mtu kwa heshima tu. Kuna mwingine hana heshima tu, hata sio mimi, hata babake mdogo anaweza kumtia vibao. Kwa kuna watu kwa hivyo huwezi kuwabadilisha, lakini tabia huwa kama ngozi, haibadiliki. Kwa hiyo mimi mtu akinisnitch naona baridi tu. Na ni snitch kama mimi nani? Mimi naendelea maisha yangu, nafanya vitu vyangu, napata kipato changu, inshallah Mwenyezi Mungu anasaidia.
Kapteni, kwa upande wako tuzo za mwaka 2021 TMA ulizichukuliaje? Na kumekuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na tuzo ya heshima. Watu wengi walitegemea kwamba wasanii waliokuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana wangepata ile tuzo, lakini haikuwa hivyo. Wewe una maoni gani kuhusiana na hilo swala?
Heshima ziko za aina nyingi sana. Heshima kuna shikamoo baba, heshima. Kuna mtu kwenye basi akampisha mtu kwenye kiti pia heshima. Kwa hiyo heshima ziko za aina nyingi. Kwa hiyo huwezi ukachagua wale kwenye Nasibu kwa kwenye heshima sio kitu kibaya. Maana tumeona pia ametuheshimisha. Kwa hiyo haijafanya kitu kibaya. Ni kwa hiyo kumsahau marehemu Dandu ambaye ndio ameanzisha hizi tuzo akapewa Nasibu, lakini wote wameangalia this time Dandu anafanya nini na this time Nasibu anafanya nini. Kwa hiyo sio kitu kibaya kumpa Nasibu.
Lakini ungepewa
Lakini kumpa kwenye heshima ni kwamba wameangalia vigezo, wameangalia, wameona anafaa kwenye heshima, wamempa heshima. Siwezi kuzijadili sana kwenye hilo kwa sababu sikujua ni heshima gani waliochukulia, waliokaa kuifikiria ni heshima gani. Ndio maana kwa mfano kuna heshima nyingi. Kuna heshima mwingine anamkia mtu anapiga magoti, kuna mwingine anamshika mkono kitu bwana shikamoo baba. Kwa hiyo heshima sikujua amechukulia kwenye heshima gani, lakini kikubwa kama tuzo ya heshima mpewa mtu, tuna discuss nini?
Okay, ungepewa nafasi ya kuwa kwenye dawati la tuzo hizo hizo kwa mwaka 2022, yani mwaka ujao utakapotolewa, wewe utachangia kitu gani au kutakuwa kuna marekebisho gani tofauti na ilivyofanyika mwaka huu?
Wajua hamna kitu ambacho kinakosa kasoro, kwa sababu sisi tuzo zetu, mimi nilichukua tuzo 2010 Nipe Ripoti nyimbo bora ya mwaka. Lakini pia kuna maneno, nyimbo bora ya mwaka ingekuwa sio 20% sio nini. Kwa hiyo yani maneno lazima yawepo, lakini kitu kikubwa ni kwamba katika kuchagua ngoma, katika kuangalia nominees nani anafaa nani hafai, hata nyie hapo ni watu muhimu sana, kwa sababu nyie kila habari haiwezi kupita dry bila nyie kujua. Kwa Hiyo nyie pia ni watu muhimu sana ambao mnaweza. Presenters wa radio na TV pia wanajua nyimbo gani inaombwa sana, nyimbo gani haiombwi sana. This time imekuwa tuzo zimekuwa za serikali, kuna watu wanaye washikaji zake watu wa serikalini. Kwa ukisema hapa sasa kwa kesho kwa Central nenda jela. Kwa cha msingi swala jamani tuliacheni.
Tuliona ulisema Stare Gharama iliyokutanisha Alikiba na Diamond katika ile ngoma. Leo hii hawa watu ni kama wana ushindani fulani hivi. Unawishi kutamani siku moja kufanya ngoma na Nasibu?
Mimi bwana simshikishi mtu ngoma mpaka nijue kama ana fit kwenye ngoma ama hafit.
Ni vigezo gani ambavyo unavitumia?
Nikishaandika ngoma mimi simshikishi mtu mpaka niandike, mpaka nichore nijue kama ngoma ndio lazima niingize verse yangu. Afu wakati nasikiliza hii ngoma na zoom sasa huyu fulani na kwenye mpunguzo nilikaa we naye akataka kuingiza ngambia naye yumo huwezi kukaa myangunya kaa. Yaani sio kama naye msanii mbaya, lakini ni watu naye kuna ngoma ambayo katika EP yangu pia naye yupo katika ngoma yangu. Kwa naye pia yupo. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba kuna ngoma ambayo naye amefit amekaa. Kwa hiyo nikipata ngoma ambayo Nasibu anaweza kufit, naambia hataweza kunipinga, lakini kwenye hii EP hamna ngoma ambayo imefit.
Captain, tumalize. Umekuwa ukibezi sana upande wa Kings Music kwa maana ya Alikiba, lakini pia sasa hivi tumekuwa na ukiwa na base na upande wa Konde Gang kwa maana ya Harmonize. Hatukuoni ukiwa una role ama una band upande wa Wasafi. Mnahisi damu zenu ama vitu fulani vya viendani?
Achana na mambo ya damu bwana. Mambo ya damu, mambo ya ndio kwa wachawi hivi, mambo ya damu, si damu haziendani, si damu. Cha msingi mimi Alikiba ni ndugu yangu kabisa. Mimi Alikiba ni mimi kila siku ya Mungu lazima tuonane naye, yani kasoro Jumamosi na Jumapili tu. Na Jumamosi na Jumapili nategemea. Mmoja akiamua kwenda kwa shughuli zake inawezekana. Mimi Alikiba ni ndugu yangu kabisa. Mimi Alikiba sio rafiki kabisa. Ni ndugu kabisa. Mimi naweza kugombana na mtu yoyote kwa sababu ya Alikiba. Alikiba ni ndugu yangu ambaye kila siku lazima tuonane, tupige story, tujue kiko wapi, yani kwa ni ndugu yangu. Lakini point kubwa ni kwamba Harmonize ni kwenye kufanya naye ngoma ameonyesha heshima kubwa na naona kabisa kwamba Harmonize ni mtu ambaye hana tatizo. Yaani mimi sidhani kama hata wanagombana nao, sijui hii, yani sijui wala ugomvi unatokea wapi. Mimi najua na wao watakuwa na tatizo kwa sababu kwa moyo ambao mimi amenionyesha. Mimi kama mtume najua kabisa kama huyu miausho, huyu sio miausho.
Kwa hiyo mimi Nasibu ni miayusho.
Sema Nasibu yule. Kama Konde Boy kama Nasibu tu.
Wewe na
Ana vitu vingapi vya kufanya? Amerekodi na ameniambia ngoma ni kubwa. Tumpe director fulani, director akapigwa simu nataka milioni 9. Nikamwambia Harmonize, sikia nikwambie nyimbo inatoka bila video. Sitoi milioni 9.
Tunda ya mwisho.
Kwa nini unataka kuna milioni 9?
Sitoi milioni 9 bana, wewe kwa muziki gani?
Muziki ni uwekezaji, tunaona akina Diamond, akina Alikiba, Harmonize wanafanya video milioni 30, milioni 50.
Ana sehemu yake. Ndio maana anawekeza Mo tofauti na anawekeza Jumanne Bakari wa Manzese.
Tunda ya mwisho.
Kwa mimi ninavyowekeza 9 siwezi kutoa kwenye video. Kwa sababu kaka yangu nakulipia hii video, mbona okay kama unalipia tuende tukashoot.
Tunda, kuna baadhi ya comment za mashabiki kupita kwenye page zako, kwenye page yako ya Instagram, wapo ambao wanazungumza kwamba muziki umekushinda sasa hivi umekuwa chawa wa Simba. Hii unaizungumziaje? Sababu nyimbo nyingi wanazoziona sasa hivi wanaziimba.
Mtu simu nionyeshe hiyo comment. Moja.
Ndio kupitia kwenye Instagram.
Mimi ngoja nionyeshe post gani? Mimi sika account yangu.
Umekuwa wa Mo wa Simba.
Niko hiyo imetoka mwenyewe. Sasa nimetunga. So, post yangu mimi hizi hapa tu niambie mimi ipi ni kuna nitajie post yangu.
Kuna comment moja.
Sema kama umetunga tuendelee kujibu. Kama sio hujatunga.
Lakini unaonaje hiyo comment hiyo? Sababu ni nyingi.
Kama umetunga mimi nionyeshe moja tu, sababu page yangu si hii.
Nyingi nyingi zimefichwa hapo kwa post yako nyimbo.
Ndio nionyeshe mimi hii hapa account yangu si hii, nionyeshe. Kama umetunga nilijibu, kama hujatunga ya nao.
Lakini unaonaje mashabiki ambao wanasema kama sasa hivi wanakuona kama umekuwa chawa wa Simba?
So wewe sema mimi, wewe mimi naona kama mshabiki wewe ndio cha wewe ndio sema wewe. Kwa hiyo mashabiki kama sema wewe.
Yeye kama yeye anasema kwa hilo.
Mwacha sema mwenyewe asema.
Kama mimi basi ndio nasema Tunda Man sasa hivi tunakuona sana ukiwa Bennett sana kwenye nyimbo za Simba, mambo ya Simba, kile tofauti na muziki wako vile ambavyo unapambania muziki sasa wa biashara zaidi.
Saa ngapi? Mimi si nimesema sasa natoa EP za 31. Huyu anaambiaje mimi na kuabiza na Simba? Nikuabiza na Simba EP nikifanya. Relax bwana.
Sasa Tunda tutumalize. Tunaelekea Kigoma, tutegemee goma lolote kutoka kwa Tunda kwenye mchezo wa nusu finali.
Mimi bwana je, Simba sikai kukaa eti asubuhi mchana jioni naanza Simba. Nope. Mimi kijioni ikifika saa dakika 88 89 nishaongoza, mimi naingia studio hapo, I have a studio. Na studio kubwa na record anytime. Kwa hiyo point kubwa mimi nikifika dakika 88 naangalia pale nishamfunga, naingia studio muda huo huo, mechi pi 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 na goma liko hewani.
Ndio maana siku hiyo katolea na siku ya Mwananchi kapumba kati ya goli.
Ndio hapo
Unaona kama kabubu kaja dola basi dakika 89.
Dakika 90 tu akasikia ni siku ya wananchi gamumu kati ya doa.
Asante.
G Mauzo. Hajafika hapo? G Mauzo.
Alikuwepo katoka.
G Mauzo mtu mbaya sana. Yes.
Comment yako ni nini kwenye ngoma za album ya Beka?
Yeah. Ya kwanza ni yani kwa sababu yani Beka hawezi kufanya nyimbo mbaya. Yani hiyo ni haiwezekani. Kwa hiyo hatua ya kufanya album ni kitu kikubwa sana. Sisi ni familia album 2009, 2010, 2011. Naila ni Peripoti pamoja na Stare Garam. Na album tatu zamani wakati tunauza kwenye tape. Lakini this time kwa sababu watu wanauza kwenye digital, ni hatua kubwa kufanya album kwa sababu mtu huwezi kuwa msanii mkubwa bila kufanya album. Kwa hiyo nampa hongera kwa sababu amefanya album. Kwa hiyo kuhusu la ngoma sina wasiwasi naye kwa sababu hawezi kufanya ngoma mbaya.
Umepata wasaa kusikiliza ngoma hata moja, mbili, tatu?
Nimesikiza ngoma yani kabla ya hili tukio nilikwenda kwake, tulikaa chini nikasikiza ngoma tofauti tofauti na naona kama hivi kuhusu la ngoma hata anasikilizisha mimi kama sitaenda kusikiliza hizo ngoma. Yaani hawezi kufanya ngoma mbaya.
Ni ngoma gani ambayo ameifanya vizuri zaidi kuliko zote?
Zote.
Hata ile Cover Route.
Anafanya ngoma mbaya vipi? Wewe Beka anafanya, wewe unaweza kufanya ngoma mbaya sababu wewe sio mwanamuziki. Lakini mwanamuziki anafanya ngoma nzuri zote. Kwa hiyo msikilizaji ndo ajue kama hii kali na hii inanigusa mimi 100% nitaipenda hii, hii inamgusa huyu 70% itamgusa huyu, lakini ngoma ni zote ni kali. Wewe ndio unaweza kufanya ngoma mbaya kwa sababu wewe sio mwanamuziki mama.
Captain, unatamani kutoa na wewe album?
Ninatoa EP.